Za binadamu. Mimi jina langu naitwa Josephine Mwaiswaga, lakini nitakuwa naye Bwana Francis Stola, yeye ni wakili wa kujitegemea, na kama utakumbuka, huyu alikuwa ni rais wa chama cha Tanganyika, chama cha wanasheria Tanganyika hapa nchini Tanzania, amseli amestaafu. Lakini pia nitakuwa naye Bwana Methusela Gwajima, yeye ni mwanasheria, yeye bado hajawa wakili, lakini mwanasheria naye atatupa yake machache kuhusu nini alichokiona basi katika ile hotuba ya jana ya Dr. John Pombe Magufuli. Karibu sana, tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Asante sana.
Karibu. Nadhani mmenisikia nilivyotoa dodoso kidogo kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa jana, lakini nataka nifahamu kikubwa. Kwanza nataka niangalie kwamba ile hotuba ya jana, nadhani kwa ile hali kabisa ambayo alikuwa anatoa rais kutoka moyoni, nadhani inaweza ikaleta mapinduzi gani ndani ya sekta hii ya sheria? Stola au Gwajima?
Naweza kuanza kusema kwamba jana ilikuwa ni siku ya sheria.
Yeah, karibu. Yeah. Ya mwaka mpya wa sheria.
Ni siku ya sheria ambayo ni mwaka mpya wa mahakama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 1 Januari ya mahakama. Kwa mahakama ndio inaanza mwaka wake wa utoaji haki.
Okay.
Sasa kulikuwa na wageni mbalimbali ambao walizungumza. Alikuwepo mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliwakilishwa na mkurugenzi uendeshaji mashtaka.
Lakini tumeenda kwanza kwenye mada sita kwa sababu muda wenyewe ni mchache tuko nao, mimi nitaeleza tena hapo baadaye tunapofunga ya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mgeni rasmi mwanasheria mkuu alizungumza akiwakilishwa na DPP, jaji mkuu alizungumza na mgeni rasmi alikuwa ndio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hotuba yake kwa kiasi kikubwa ilikuwa imetawaliwa na kuongeza uwezo wa chombo cha dola kinaitwa mahakama. Katika vyombo vitatu vya dola, serikali, mahakama na bunge. Sasa jana tulikuwa tunazungumzia zaidi uwezo wa mahakama kutoa haki kwa wananchi, kutoa haki kwa watu. Na kauli mbiu ya jana ilikuwa ni jinsi gani haki iwafikie wananchi moja kwa moja, wakihusisha wadau wa utoaji haki, mahakama ikiongoza, jeshi la polisi likiongoza, ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisisitiza juu ya kuiwezesha mahakama kifedha ili iweze kutekeleza wajibu wake wa kutoa haki na kusimamia swala zima la utoaji haki na kutafsiri sheria. Kwa hiyo kama na jana kama tulivyoona, aliahidi na alitoa maelekezo kwa katibu mkuu kiongozi na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha kwamba kiasi cha shilingi bilioni 12 ndani ya siku 5 zipelekwe mahakamani. Sasa zile kero ambazo Mheshimiwa Jaji Mkuu alizieleza, mahakama za mwanzo, mahakimu wale kutokuwa na vyombo vya usafiri, maana yake zile pesa zitasababisha vyombo vya usafiri vinunuliwe. Kuhusu labda nyaraka kama karatasi, mafaili katika mahakama yatanunuliwa ili hukumu inapoombwa itolewe kwa muda kwa yule mtu anayetaka labda katika kukata rufaa au na kazi nyingine. Kwa ujumla unaona kwamba msukumo na azma ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuwezesha mahakama ili iweze kuwa imara katika utoaji haki kwa umma hapa nchini Tanzania.
Okay, tukiangalia jana hotuba ya jana ya rais alisema kwamba katika mwaka huu wa mahakama na ndani ya usimamizi au chini ya serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano, alisema atatoa pesa nyingi sana kwa mahakama na haijawahi kutokea, na kwamba ataongeza kiwango kile ambacho amesha kutoa. Nadhani utoaji wa pesa hizi utakuwa na maslahi ya haki kwa Watanzania au ndio itakuwa yale yale kwamba unanufaisha wale ambao umepewa kusimamia? Gwajima.
Ya kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hotuba yake ya jana imejikita sana kuonyesha hisia zake za ndani. Ndio maana alisema kwamba aliandaliwa hotuba, akasema hii hotuba sitaitumia kwa sababu nikiitumia nitakuwa nasema yale ambayo wamenisemea wameandaa wao.
Yeah, na kweli alifanya hivyo. Wamehisi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema hali halisi ilivyo ya hali halisi ya Tanzania katika idara ya mahakama na utoaji wa haki. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema yeye sio kichaa, wala kwamba hana akili na wala sio dikteta.
Na wala sio dikteta.
Kwa hiyo rais alitaka kufikisha kero za Watanzania, hali halisi ya Watanzania ilivyo kwa sasa. Rais anatamani mambo haya yaende haraka, ndio maana akawa anasema natamani hukumu zihukumiwe haraka haraka. Watu wengine wanaweza wasimuelewe kwamba labda rais anaingilia mhimili wa mahakama.
Lakini nadhani maana yake ilikuwa ni kwamba angependa haki sio tu itendeke, bali ionekane imetendeka kwa wakati. Ni sawa kwa mfano na daktari labda angeenda Muhimbili, Mheshimiwa Rais akute wagonjwa wanasubiriwa labda kufanyiwa operation, alafu akasema nataka wafanyiwe operation. Hamaanishi kwamba sasa waingie theater waanze kuchana chana, hamaanishi hiyo. So anamaanisha kwamba Watanzania wana kiu ya kuona haki inatendeka kwa wakati, keep time. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anabeba taswira nzima ya matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo anaomba idara ya mahakama na watoa haki kwa ujumla wasaidie Watanzania wapate haki kwa wakati kwa kufuata sheria. Nadhani huo ndo msimamo wa Mheshimiwa Rais. Anaposema hapa ni kazi tu, anamaanisha ni kazi ndani ya utawala wa sheria.
Sawa kabisa, tunashukuru. Na nirejee kwako Stolla.
Ndio.
Nataka uniambie mkazo mkubwa jana alisema Tanzania tumefika hapa tulipo kwamba tumekuwa masikini licha ya kwamba tuna rasilimali nyingi za kutosha ambazo zingeweza kusaidia nchi ikajiendesha yenyewe na pengine kusaidia nchi nyingine kama zile nchi za mataifa makubwa ambazo zinasaidia Tanzania. Lakini kutokana na ufisadi, wahujumu uchumi, wala rushwa, wapokeaji wote na watoaji wameifikisha Tanzania hapa ilipo. Na akasisitiza sana umuhimu wa kuanzisha mahakama ya kifisadi. Kisheria hilo unaliangalia, unadhani linawezekana? Hiari tulikuwa na TAKUKURU, lakini tukaona imeshindwa mpaka sasa tupo, imetufikisha hapa mpaka tuna makontena kadhaa wa kadha yanapita bila kulipa ushuru.
Ni kweli kwamba azma ya kuanzisha mahakama maalum kwa ajili ya kushughulikia makosa yenye muonjo wa ufisadi ni jambo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu kwa kadri alivyosema Mheshimiwa Rais hata Mheshimiwa Jaji Mkuu ni kwamba kikianzishwa kitengo maalum cha mahakama ya kushughulikia makosa ya kifisadi, maana yake ni kwamba kutakuwa na wataalamu kwa upande wa uendeshaji mashtaka, kutakuwa na wataalamu kwa upande wa upelelezi ambao wamejifunza tu jinsi ya kupeleleza makosa hayo yenye muonjo wa kifisadi, na kutakuwa na wanasheria wa serikali ambao watajifunza na watakuwa wataalamu katika kuendesha mashauri yanayokuwa na muonjo wa kifisadi, na huenda kutakuwa na kada ya mawakili wa kujitegemea ambao watakuwa wakiwawakilisha wale wanaoshtakiwa kwa makosa hayo. Kwa hiyo ile mahakama maalum itakuwa na msukumo tofauti na mfumo jinsi ulivyo sasa hivi, kwa sababu makosa hayo yenye muonjo wa kifisadi yanapelekwa katika mahakama ya kawaida, kwa hiyo inajumuishwa na mashauri mengine kama mashauri ya mirathi, mashauri ya madai mengine na kadhalika. Kwa kinapokuwa kitengo maalum, maana yake kutakuwa na nguvu na utaalamu wa kusukuma yale makosa tu yenye muonjo wa kifisadi. Kwa mfano, tunazo mahakama zinazoshughulikia migogoro ya kikazi tu, migogoro ya ajira tu, tunayo mahakama inayoshughulikia migogoro ya ardhi tu, tunayo biashara tu.
Ya ardhi na biashara.
Kwa hiyo kama kutakuwepo na mahakama kitengo maalum cha makosa ya jinai yenye muonjo wa kifisadi, maana yake ni kwamba makosa haya yatakwenda haraka. Na labda kwa kujibu swali hilo kwamba kulingana na takwimu kama zilivyotolewa jana, maana yake ni kwamba makosa haya ya jinai yenye muonjo wa kifisadi maana yake ni kwamba ni makosa ya rushwa kubwa ambazo zinasababisha mapato ya nchi yasiende serikalini, yanakwenda kwa watu binafsi. Kwa hivyo sasa serikali inakwenda kukusanya mapato kidogo, na hivyo inashindwa kutoa huduma kikamilifu kwa jamii. Lakini kama mahakama hii itakuwepo na itadhibiti, na taasisi za kiutawala itadhibiti mapato mengi yaingie serikalini, maana yake serikali itakusanya mapato mengi zaidi, na hivyo inaweza ikatoa huduma bora zaidi kwa jamii, huduma ya elimu, huduma ya afya, huduma ya usalama na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi ni juu tu ya taasisi husika. Kwa mfano, kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litatunga sheria ya kuainisha makosa hayo yanayohusiana na ufisadi, na Mheshimiwa Jaji Mkuu au bunge lenyewe wanaweza wakatumia sheria iliyopo kama zile zilizounda mahakama nyingine za kazi, za ardhi na biashara na kadhalika.
Kwa jaji mkuu ana mamlaka ya kuweza kuunda mahakama ndogo ndogo ndani ya mahakama.
Kimsingi sio mahakama ndogo ndogo, mahakama kuu ni moja, ila jaji mkuu ana madaraka ya kuunda kitengo ndani ya mahakama kuu iliyopo.
Okay, ya mahakama.
Kwa hiyo anaweza akaunda mathalan mahakama kuu kitengo cha makosa ya kifisadi, kama ilivyo mahakama kuu ajira, Mahakama Kuu biashara.
Lakini kisheria neno ufisadi lipo kweli? Au maana mimi najua kwamba labda kuna swala la uhujumu uchumi, rushwa.